Mtu yeyote anaweza kufanikiwa katika eneo la uongozi. Kitu kinachotofautisha ni baadhi ya principles ambazo mtu unaweza ukazitumia ukafanya vizuri kuliko mtu mwingine. Kuna watu ambao Mungu amewakarimu kuwa katika nafasi fulani. Amekubariki umekuwa na biashara kubwa, amekubariki umekuwa mkurugenzi, amekubariki umekuwa kiongozi wa taasisi, unahudumia jamii mahala uliko. Watu wako wanawaza kwamba hawezi kufanya jambo fulani kubwa kwa sababu tu kuna watu waliomtangulia walifanya vitu vikubwa, na yeye anajiona kama ni mtu fulani mdogo ambaye hana uwezo ule ambayo yule alifanya. Hapana. Kila mtu anaweza akafanya jambo kubwa. Kinachotofautisha ni mitazamo yetu tu, lakini ili uyafanye hayo mambo, ziko principles ambazo naomba ni share na wewe. Ukizifuata hizo itakusaidia sana kuweza kufanya kitu fulani, na siku ukiondoka hapo watu watasema there was somebody. Jambo la kwanza, ikiwa Mungu amekuweka katika eneo fulani, you must have a great aim. Uwe na kusudi kubwa kwamba mimi katika wakati huu ambao nimepewa kutumika hapa, nataka kuacha nini? Nataka kuacha alama gani? Nataka kufikisha wapi kampuni? Nataka kufikisha wapi taasisi? Nataka kufikisha wapi hii jamii ambayo naiongoza? That's your aim. That's the number one aim. Ukisha kuwa na hiyo, itakusaidia kuwa sasa na roadmap kwamba kama nia yangu ni kwenda pale, nafikaje? Kwa hivyo usiwe tu kwenye nafasi alafu usiwe na kusudi. Wewe unataka kufanya nini? Nini ambacho umeona kina mapungufu pale unataka kurekebisha? Kusudi lako la kuwa pale ni nini? That's number one. Ukiwa na kusudi, hakika nakwambia utakuwa na jambo la utofauti. Na lisiwe kusudi dogo. I've said great aim. Kama kuna mtu alifanya 5, then aim 8, aim 10, uende zaidi yake. That's the great aim. Mtu asifanye 5 wewe ukasema let me do 2 alafu ukafikiri kwamba kuna kitu utakuwa umekifanya cha maana. No, you must have a great aim ambayo inaweza ika-challenge ile aim ya kwanza au ile score ya kwanza ambayo imefikiwa na mtu fulani ambaye alikutangulia. Eneo la pili, ukishakuwa na hilo, tunasema constantly seek knowledge. Kusoma na kujifunza hakuna mwisho. The best way to live in this world is to become a student every day. Kila siku ukitaka uishi vizuri kwenye hii dunia, kubali kujifunza kila siku. Kubali kujifunza. Wewe ni profesa, wewe ni dokta, wewe ni darasa la 7, wote tu wanafunzi. Dunia vitu vinabadilika, hakuna ambaye alisoma akamaliza. Kwa hivyo unapokuwa kwenye nafasi ya uongozi, you are not Alfa and Omega, kwamba you are the final. Unachokifahamu wewe nobody can challenge. Hapana. Ruhusu mawazo ya kujifunza kutoka kwa watu wengine. Ruhusu mawazo ya kujifunza kutoka kwa walioshindwa na wale walioshinda. Unaporuhusu vitu vya namna hiyo, inakusaidia kuchallenge hata ile plan yako. It challenges your aim, kwamba kama kusudi langu ni kufanya hivi kwa miaka 5 na hawa walifanya wakashindwa, wameshindwa wapi? Nijifunze mbinu gani mpya? Niwatafute wakina nani ambao wanaweza wakanisaidia nikafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo ukiwa na uwezo wa kujifunza, inakusaidia sana kujenga uwezo wa kujua vitu vingi, kupata taarifa nyingi, kuona fursa nyingi ambazo unaweza ukazitumia kufanya bora kuliko mtu ambaye alifanya awali. Lakini eneo la tatu ambalo ni muhimu sana ukalifahamu ili kuweza kuongeza uwezo wako wa kiuongozi ni work hard and smart. Unapokuwa tayari na taarifa na ufahamu, kazi inayofuata ni kulifanyia kazi. Work hard and smart. So many people are working very hard, but only who works smart can win. Kuna watu wengi wanashindana, watu wako busy kuanzia asubuhi, anakimbia, anafanya hiki, yuko asubuhi ofisini mpaka jioni, lakini ukija kupima performance yake mwisho wa siku, it's nothing. Kuna watu wengi wanafanya kazi masaa machache tu, lakini output yake ni kubwa. Kwa hivyo you need to be smart in your targets, you need to be smart in what you are doing. Jaribu kuangalia ni vitu gani vya ziada ambavyo naweza nikavifanya vizuri kwa muda mfupi, very precisely, vikakupatia matokeo. Kuna njia zingine unaweza ukazitumia lakini zinatumia muda mrefu, lakini ziko njia ambazo ni very clean na zinatumia muda mfupi. So you need to be smart, kwa sababu usipokuwa smart hautaweza kufanya kitu zaidi ya kile ambacho mwenzako amekifanya au ambaye unadhani unaweza ukamchallenge. If you cannot outsmart your Your boss, hauwezi kuwa zaidi yake. Fikiria kufanya vizuri zaidi ya boss wako. Fikiria kufanya vizuri zaidi ya mkurugenzi wako. Targets ambazo umepewa, fikiria kushinda hizo target. Usipewe kufanya 10 ukafanya 8. If somebody gave you to do 10, then do 12. Umepewa kufanya 10, fanya 12. Jichallenge, challenge zile target ambazo umepewa. Ukifanya namna hiyo itakusaidia sana kuweza kufanya vizuri, na hata siku unaondoka katika eneo ambalo unalifanyia kazi kama kiongozi, watu watasema somebody was here. This has been done by somebody. This has been done by a colleague, a friend, a boss na vitu vya namna hiyo. Utakumbukwa. Kwa hivyo naomba ni kushirikisha mambo matatu ya msingi sana ambayo ukiyatumia kama kiongozi yatakusaidia kufanya kitu na kuacha nafasi au kuacha alama ambayo inaweza kukumbukwa na wengine kwenye ile nafasi ambayo unaitumia leo. Karibu tujifunze pamoja katika mitandao ya Facebook kwa jina la Daniel Ruhuro, lakini napatikana YouTube, Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro pia. The world is open, look closely.